Mimi ni mfalsafa Engineer Ezekiel Libona Lushogo, kamanda wa vita kwa jina la vita naitwa Foudre Rouge Igwe. Ni mimi ndiye naongoza kikosi maalum cha wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, yaani Force Speciale de Wazalendo du Sud Kivu.
Leo umetoka kuandaa kikao kikubwa sana na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Uvira. Tunaweza tukaelewa nini ilikuwa kiini haswa ya kikao cha leo?
Kiini nilikuwa kuambia wapendwa, watakapomaliza chuo waje wote waingie ndani ya jeshi letu la taifa, maana leo tunazidiwa nguvu na raia wa kigeni ambao wamejiingiza kwa siri ndani la jeshi letu la taifa, na wao ndio wanaliongoza kwa kuwa wao wamesoma na wako wengi ndani la jeshi la taifa. Sasa wasomi wetu wa Kongo hawapo ndani, ndio maana nimewaita wote watakapomaliza, hatuchagui departement, yani wote waje waingie ndani ya arme, maana arme iko na kila departement.
Unadhani kwamba muda ni mwafaka wakati huu wa vita vinaendelea mashariki mwa DRC?
Ndiyo muda huu tunao, ndio muda sasa wa kuingia ndani ya arme. Usipoingia muda huu kutetea udongo wako, utaingia muda mwingine gani? Huu ndio muda watakapomaliza mwaka huu, hii mwezi, siku za usoni wanaandaa madefense, na nitajitahidi nitoke kwenye shamba la vita nije niparticipe kwa madefense zimoya zimoya. Takapomaliza tena pale niwaambie courage, soyez la bienvenue dans notre armée, wakaribie ndani ya jeshi letu, maana ndo wakati huu wao watamaliza, wataingia automatiquement ndani ya vita. Hapana, wanamaliza wanaenda kwenye mafunzo ya maofisa, maana wao ni wasomi, wataenda fanya école des officiers militaires, hawatakuwa jeshi wa kumustari. Hapana, wanamaliza wanakuja wanaenda Kinshasa, wengine Kisangani, Kananga, wengine Israeli, wengine Egypte, kwa pesa za jamhuri, sio kwa pesa za wazazi wao, kwa pesa za jamhuri. Watakapomaliza wanarudi wakiwa maofisa, wanakuja kutuongoza sisi sasa katika jeshi letu la taifa.
Wamoja wamelalamikia kuhusu mshahara, nini unaweza kutoa neno la tumaini kwao?
Mshahara wataupa wale hawakusoma? Je, mshahara wataukuta nyumbani kwao? Mtu anakuwa na reklame akiwa ndani ya nyumba. Sasa yeye ako na reklame mshahara, anajua tunapokea ngapi? Atalalamika mshahara, eske nitakuja kumwambia mshahara wangu? Mzalendo wa kumsururu hapa, yani Kiswahili cha nyumbani kumsururu, kumustari, amepokea $325. Sasa jifunze yule mwenye amesoma amepokea ngapi? Kuna mwalimu anapokea zile pesa. Mwalimu apokee zile pesa, na wengine waganga wanapokea 125,000 francs congolais prime de risque ya waganga.
Neno gani unaweza kuwa nalo kama vile la ujumbe kwa wanachuo wote wa jimbo la Kivu ya Kusini kuhusu haya ambayo uliyofanya leo?
Ndugu zangu, na mimi nilikuwa mwanamemba kama nyinyi. Kwa sasa navaa sare ya taifa. Mimi ni mwanajeshi, nimejitangaza kuwa general kamanda wa vita na nina level ya juu. Mimi ni mfalsafa kwa Kiswahili, falsafa yani mastera, niko na master in philosophy. Ni kusema muje munikutane, nimefungua mlango nouveau membre, namaliza hapa hapa hii mwezi ndo namaliza kudefendre master yangu. Nafungua mlango kwa wale wote waitijao wanabakia nyuma, wote munifate, tuende kwa École des officiers militaires Kinshasa. Naweza penda mkuye munefu mwa batu grade batu hata meme 500 kwenye natoka ama 5000 ama 1000 étudiants gradés au niveau ya gouvernement à partir de l'école officier militaire, automatiquement takuwa jikuta katika miaka 5 tuko na 200 généraux ya wakongomani halali wa baba na mama. Hiyo ndio maana mimi nimewaita waetudia wenzangu ambao nimewaacha kwenye eba na makoleje zote, muje tujiintegre mwa arme, twende Kinshasa kwa école des officiers militaires, twende après 5 ans tuvale passa rouge. Mie mtakuwa nikuta nisha kuwa lieutenant general ou bien general major, ama wanakuwa nituma hapa deja nakuja comme commandant region militaire. Hakuna ambaye amesoma masomo yanaweza kufa bure, hapana. Ikifa bure manake hauna kitu mkichwa. Kukutana licencié ni montard na arme ko natafuta deux filles, arme ko natafuta 10 robes, arme ko natafuta colonel mwenye atashimamia secteur, arme iko natafuta ba licencié. Wewe unakuya bana moto Mabobeli kuchubule mikono, shindwa kucommander secteur, shindwa kucommander bataillon, shindwa kucommander brigade. Soyez la bienvenue, mes chers camarades, mes chers collègues, mes chers frères et sœurs du sang d'origine congolaise dans l'armée congolaise. Merci.
Neno lingine gani la kipekee unaweza kuwa nalo kwa upande wa wazalendo ambao wana ubunifu kidogo wa masomo na wakati huu? Je, ni muda wangejitahidi kusoma ama bado waendelee kwenye mapambano?
Sisi wazalendo ambao tuko tayari ndani ya mapambano, hatuna muda, donc hatuna besoin ya masomo kwa saa hizi. Besoin yetu ni kukomboa kwanza mungini, tujikute tuko Goma, kisha tunarudi tunaenda ku centre de formation. Bale wote wenye bana niveau d'étude wanaanza deuxième classe. Après 6 mois tunatosha ba adjudant. Après 6 mois tunatosha ba sous-lieutenant mwa ile deuxième classe. Vi ya commandement bule combattant balikuwa nabo mpore, tutabaremercier nabo mu centre ya formation. Benye bakusoma bote batajikuta mu centre, benye balisoma bote wanajikuta ku école des officiers militaires. Ndio maana niliita ba rafiki yangu iya kuko fier, yani wanasema fier, naweza sema tena ye kuko majivuno ya mtu mwenye alisoma ajikute mwarume uko nachungiwa, antuka arme iko na raha sana, eh? Uko naona uko napita nyuma kuko 50, mbele kuko 50, uko na kagari, watu wote wako wanakuangalia, kwanza wako wanakutokea munjia. Eske mtu anaweza tokea motare munjia? Batokee motare munjia, bako na watu wanatokea ng'ombe moto na banachika bagongwe na moto, maana wanaona kama motare ni deleka. Mkuye muarume, mkuye mtusaidie, hata ma presse ba journaliste na watu mwe wote mkuye twende mwende fanya presse, donc journalisme reportage de guerre. Kwa saa hii hatuna ba journaliste muvita. Kama vita na pamba moto ku réseaux sociaux, bezetu wako na ba licencié, ba expert qui ont fait des journalisme international internationaux ya nani ya vita, reportage de guerre kuma media, ndo abo wanakuwa Kamanyola, ndo abo wanakuwa Baraka, bangali Katogota bashaanza dipublier bako Baraka. Simulivionaka? Hamkuviona? Kumbe balikuwa na ba journaliste ba nguvu. Na sie mtujongeye, msituache. Tujongee, mkuye mwende kwa masomo. Ukiyataka nione na mimi ndaenda kuona amiri jeshi wa jimbo, na yeye amiri jeshi wa jimbo anafikisha juu, mnaenda kabisa kwa msafara mwingi.
Kwa majina mimi ni Toto Mario Joseph, niko mkuu wa wasomi wa chuo kikuu cha uganga, manake jina kimombo ISTM Uvira, na niko pia directeur de cabinet wa coordination urbaine des étudiants d'Uvira.
Ndio, leo umekwenda kuparticiper kwenye mazungumzo ambayo yaliandaliwa na kiongozi Foudre Rouge. Nini ulielewa ya maana katika mazungumzo ya leo?
Tunasema kwanza asante kwa kualikwa na Foudre Rouge. Tunasema ni jambo kubwa na la maana sana. Tumepokea mengi, tumesikia mengi. Aliko ya leo limetusaidia kujua namna gani mtu anapaswa kuwa na uzalendo wa nchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ndio ilikuwa neno kubwa kwa leo. Tunasema isikuwe ya mara kwanza wala mara mwisho kufanya mahatua kama na hizi, ziendelee kufanyika kila wakati na zinaweza kusaidia na kuleta uboraji ndani ya miji yote ya nchi yetu ya Kongo.